Okay, nimeona watu wengi sana mmenitumia message inbox na wengine kwenye group letu la WhatsApp na mmeniomba niwape kisa cha mwanadada ambaye anatoka pale nchini Kenya aliyenyongwa hadi kufa pale nchini Saudi Arabia na mwili wake kusafirishwa kama mzigo kutoka Saudi Arabia kuelekea nchini Kenya. Moja kati ya story ambayo imegonga headline sana nchini Kenya, lakini pia tumeona watu mbalimbali wamejitokeza na kudai kwamba mtu ambaye amesababisha kifo cha huyo mwanadada mdogo kabisa wa kuitwa Cynthia Kerubo atafutwe popote pale alipo, naye atumikie adhabu kutokana na kile ambacho amekifanya kwa mwanadada huyo Cynthia Kerubo. Sasa nimeona niwaletee hii story, pengine kuna kitu tunaweza tukajifunza. Mara nyingi sana watu mmekuwa mkisikia story kutoka Oman, kutoka Saudi Arabia na maeneo mbalimbali ambapo dada zetu wa kike wamekuwa wakienda huko kufanya kazi, zile kazi za house to house. Na tunapozungumzia house to house ni kazi ambayo unakuta labda mdada ametoka labda Tanzania akatoka Kenya, halafu anaenda either ni Oman au anaenda Saudi Arabia, na huko wakienda labda anafanya kazi kwenye nyumba hii anafanya mwezi mmoja, anaenda kwenye nyumba nyingine anafanya mwezi mmoja, the same anaenda nyumba nyingine mwezi mmoja and stuff. Na ukifika huko kunakuwa kuna ujira mzuri sana, lakini kuna vishawishi vingi sana ambavyo unaweza ukavipitia vinavyoweza vikakufanya ukaingia kwenye janga kubwa au tatizo kubwa kama ambalo ameingia mwanadada Cynthia Kerubo ambaye alikuwa anatamani sana kuwa na maisha mazuri, lakini kwa bahati mbaya ameishia kunyongwa hadi kufa na mwili wake kurejeshwa nchini Kenya kama ambavyo unasafirisha kiroba cha mahindi au kama ambavyo unasafirisha kompyuta pamoja na mambo mengine. Sasa story ilikuwaje na mpaka ikafikia hatua hiyo? Story inaanza, Cynthia Kerubo alikuwa na maisha ya kawaida tu pale Kenya akiwa ni mwanadada mpambanaji. Sasa kutokana na maisha magumu yetu haya akaamua kutafuta mishe ya kufanya. Unajua wakati mwingine familia inakuona wewe labda ndio binti mkubwa kwenye familia au ndio kaka mkubwa kwenye familia. Kwa hiyo kuna namna fulani familia inakuwa inakutegemea. Mwenyewe ukijitazama pia na wewe unahitaji msaada, lakini wale ambao wako nyuma yako wanaona wewe ndio msaada wao. Sasa kinachotokea hapo maana yake unahitajika kutafuta mishe ya kufanya ili uweze kusaidia familia yako. Unajua pia Wakenya wengi sana wanapenda kupiga deal au kazi nje ya Kenya. Kwa hiyo huyo Cynthia Kerubo akawa amemwambia mpenzi wake mmoja ambaye anafahamika kama Vinny Amoma ambaye yupo pale Dubai naye kikazi, na akawa amemweleza kwamba naomba unitafutie kazi kwa sababu naona maisha yangu hapa Kenya ni magumu kidogo, kwa hiyo naomba unitafutie kazi ili iweze kunisaidia, lakini pia ni kama nikusaidie pia na wewe kwenye upambanaji wetu, mwisho wa siku maisha yetu yaje kuwa poa. Mungu ni mkubwa. Basi ni kweli huyo bwana Vinny Amoma akaamua kumtafutia kazi huyo Cynthia Kerubo, na kwa sababu Vinny Amoma anafanya pale Dubai, basi yeye akaamua kumtafutia kazi kule Saudi Arabia, na akapata kazi Cynthia Kerubo, kazi ya house to house, ambapo hiyo kazi kama nilivyokuambia unakuwa unafanya kazi nyumba kwa nyumba. Unaweza kufanya hapa wiki au pale mwezi, sijui, pamoja na mambo inategemea na makubaliano ambayo mnakuwa mmeyafanya. Sasa huyu mdada akafanya kazi na alifanya kazi katika uaminifu wa hali ya juu sana. Sasa kwa wale ambao hamjui, nchi za Uarabuni au huko Saudi Arabia, sijui Oman na mataifa mengine, sana sana mataifa ya Kiarabu yana utaratibu tofauti kidogo na utaratibu ambao tuko nao sisi labda huku Tanzania au maeneo mengine. Mfano kwa Tanzania, labda kama umemchukua mdada wa kazi anafanya kazi za ndani, yani mpaka aje aione fedha yako, labda wewe umempa labda bwana nenda kanunue kitu fulani, kwa hiyo hapo ndio anaweza kaiona fedha, kwa sababu wakati mwingine unakuta vitu vyote viko ndani. Kwa hiyo mdada wa kazi ambacho anakuwa anakifanya yeye labda ni kufungua tu friji, anachukua kitu ambacho kinahitajika kupikwa pamoja na vitu vingine, kwa hiyo atapika, lakini swala la kwamba aione hela inakuwa kidogo ni changamoto, kwa sababu vitu vyote vinakuwa viko ndani. Sasa mwanadada Cynthia Amoma Alikutana na hali tofauti kidogo Saudi Arabia, kwa sababu Saudi Arabia unajua ni moja kati ya mataifa ambayo yana fedha nyingi sana, yani maisha yao sio ya hivyo, yani kwamba ni ya kujibana kiasi hicho, hapana, ila ni wana uhuru mmoja wa hali ya juu sana. Wakati wewe una shilingi 10,000 yako tu ndani unaificha mpaka kwenye viatu, basi Saudi Arabia hilo jambo halipo. Yani wao fedha zipo tu mezani, yani unaziona tu, unaelewa eh? Kwa hiyo hata huyu mwanadada Cynthia Amoma alienda kwenye nyumba ya kwanza alipiga zake kazi vizuri, akaenda kwenye nyumba ya pili akapiga zake kazi vizuri, akaenda kwenye nyumba ya tatu akapiga zake kazi vizuri. Sasa wakati anaanza kufanya ile rotation ya kurudi kwenye zile nyumba nyingine, ndipo maskini ya Mungu shetani akampitia, kutokana na ukweli kwamba kwenye nyumba ya pili ambao walikuwa wanafanya kazi walikuwa na maisha luxury sana, yani walikuwa na maisha mazuri sana na walikuwa na fedha ndefu, yani hela ni ndefu kabisa. Kwa hiyo mwanadada Cynthia Kerubo yeye ambacho alikifanya ni kama aliingiwa tamaa, sijui maskini ya Mungu au alirubuniwa, lakini kinachoonekana ni kwamba Cynthia Kerubo yeye aliona kwenye ile familia kuna fedha nyingi sana. Kwa hiyo ambacho kilifanyika ni aliwasiliana na mpenzi wake Vinny Amoma ambaye yupo kule Dubai, na huyo Vinny Amoma alichomwambia Cynthia kwamba sasa hapo wewe cha kufanya, kwa sababu unagundua kwamba kwenye hiyo nyumba kuna fedha nyingi sana, basi nachokuomba tafuta ATM kadi kwenye hiyo nyumba, halafu naomba upige picha pande zote, upige picha nyuma, upige picha na mbele, halafu hizo ATM kadi naomba unitumie. Sasa huyo Vinny Amoma anamweleza Cynthia Kerubo ili Cynthia apige picha zile ATM na amtumie kwa njia ya simu, amtumie nani? Amtumie Vinny kama mpenzi wake. Unajua bwana, mapenzi ni kama upofu eh? Cynthia nadhani hakuelewa, yani hakufikiria out of the box kwamba yupo katika taifa la Saudi Arabia, moja kati ya mataifa ambayo wana sheria kali sana. Yani unajua Saudi Arabia hata kwa mfano labda sisi vijana watoto wa kiume, ukienda Saudi Arabia usije thubutu kujaribu hata kufanya labda mtongoze binti fulani wa Kiarabu. Yani wewe ukikutikana au ukipatikana ni kupigwa mpaka kufa, yani watakupiga shaba au watakunyonga hadi kufa. Yani hakuna swali ya mtume. Nafikiri wachezaji wa mpira watakuwa wananielewa sana ninapozungumzia hii story kwamba nao wakati wanasaini mikataba kule Saudi Arabia, wachezaji wa mpira, moja kati ya kitu ambacho huwa wanaambiwa ni usije thubutu hata siku moja kumtafuta binti wa Kiarabu wa huku Saudi Arabia ili uweze kuanza naye mahusiano ya kimapenzi. Ni ishu ambayo huwa wanaambiwa hata wanaposainishwa mikataba. Kwa hiyo Saudi Arabia, jambo jingine ambalo ni kosa la jinai ambalo yani ushahidi ukipatikana hauna simile ni pamoja na kosa la kuiba. Umenielewa eh? Kwa hiyo huyu mwanadada Cynthia Kerubo yeye ambacho alikifanya, kwa sababu alikuwa amewasiliana na huyo Vinny Amoma, akaona okay, poa, sio issue. Kwa hiyo yeye akapiga picha na akamtumia yule mshikaji wake kule Dubai, anafanya maisha yake kule naye. Sasa bwana, picha linaanza, yule boss kwenye ile nyumba alikuja kushtuka kwamba ni kama kuna transaction, yani kuna muamala umefanywa kutoka kwenye akaunti yake ya bank na fedha zimepungua kwenye akaunti ya bank. Sasa kwa sababu huyu mwanadada Cynthia Kerubo yeye alikuwa hajashtuka kitu chochote, akawa hajaambiwa jambo lolote. Kwa hiyo yule mwanamume au yule boss kwenye ile nyumba ambao alikuwa anafanya kazi Cynthia, ikabidi aanze kufanya upelelezi taratibu taratibu kujua kwamba fedha imewezekana vipi fedha zitolewe kwenye account, zitolewe kwenye ATM, na yeye akiangalia hakwenda kutoa hizo fedha kwenye ATM. Unajua nini ambacho kilitokea? Yule huyo boss alikuja kugundua kwamba zile fedha zimetolewa kupitia, yani transaction imefanyika, lakini imefanyika kupitia Kenya. Sio kama unanielewa. Kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia sana mambo ya utapeli mtandaoni, nafikiri hiyo wanalifanya sana wa Nigeria ambao wamekuwa wakifanya udukuzi kwenye akaunti za akaunti mbalimbali na wanaiba. Na hii pia mnakumbuka iliwahi kufanywa na ule jamaa alikuwa anaitwa Hushpuppi. Hushpuppi alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaiba sana fedha mtandaoni Naye alikuwa anatumia mfumo huo huo, yani anaingia anaua zile Swift code zote anaziua, anaingia kwenye system anahamisha fedha mabilions of money, alafu hizo fedha anaendelea kuzitumia. Kwa hiyo ambacho kilifanyika na kwa huyu Vinny Amoma, nadhani alikuwa na huo ujanja ujanja wa kuzihamisha hizo fedha, na ni kweli alihamisha fedha nyingi. Haijatajwa kwamba ni kiasi gani cha fedha ambacho kilihamishwa, lakini alihamisha fedha nyingi kiasi yule tajiri ilimshtua sana. Baadaye sasa tajiri ikabidi alipoanza kufanya huo uchunguzi wake ajiulize kwamba ilikuwa kuwaje na yeye hakuwa na mawasiliano yoyote ile na mtu kutoka Kenya, hajawahi kufanya biashara yoyote na mtu kutoka Kenya, kusema labda inawezekana alikuwa amewasiliana nao, kamdukua, kamhack pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo hii ilikuwa ni issue ambayo huyu boss anaifanya kimya kimya. Lakini baadaye akaja kugundua kwamba kwenye nyumba yake kuna huyo mfanyakazi ambaye anatokea nchini Kenya. Sio kama unanielewa. Sasa mfanyakazi anayetokea nchini Kenya ni huyo Cynthia Kerubo. Maskini ya Mungu. Cynthia Kerubo kwa sababu alikuwa yeye hana issue, yani hajui kitu chochote, basi yule bosi ikabidi aanze kumfuatilia. Sasa huyu Cynthia Kerubo na mwenyewe inaonekana dishi linacheza, yani akili yake haiko poa sana, kwa sababu wakati amepiga picha ile ATM, zile picha nyingine aliziacha kwenye simu yake. Na kitu kingine ambacho Cynthia nakiona ni kama dishi lilikuwa linacheza, yani iliwezekana vipi akapiga picha ya ATM na bado akaendelea kufanya kazi pale pale wakati amegundua kwamba ametengeneza janga. Na ndipo huyo mwanadada ilipokuja kubainika kwamba yeye ndiye ambaye alihusika kwenye kutuma picha ya ATM za bosi wake kwenda kwa mpenzi wake anaitwa Vinny Amoma kule Dubai, na Vinny Amoma akatoa fedha kwenye akaunti hizo za huyo boss, na hapo ndipo balaa lilipoanzia. Kwa bahati mbaya sana ni kwamba Cynthia walipokuja kufuatilia wakagundua ni kweli alikuwa anawasiliana na huyo Vinny Amoma, na mwisho wa siku basi Cynthia akawa ameingia mkenge, akaingizwa kwenye kesi ya namna hiyo ya kwamba alifanya hiyo kumwibia bosi wake, na hukumu yake ikawa ni kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa kutokana na tukio hilo ambalo amelifanya. Na ni ukweli usiopingika, Cynthia Kerubo amenyongwa hadi kufa na mwili wake umesafirishwa kwenda nchini Kenya na umesafirishwa kama mzigo. Na baada ya kubainika kwamba amefanya hilo tukio, basi wale maboss kutoka Saudi Arabia walifanya zile hatua zote za kisheria pamoja na mambo mengine, na wakawa tayari wamefanya booking. Yani walimwambia kabisa kwamba sasa unahitajika, ni lazima utanyongwa kwa sababu ya hiki ambacho wamekifanya, na wakafanya booking ya ndege, yani walifanya booking ya ndege kwamba kuna mzigo tunatakiwa kusafirisha, kwa sababu moja kati ya, yani kwa mfano kama umekutikana labda ni kesi ambayo labda umeiba na labda umeiba tu fedha kidogo au vitu vingine, hiyo kesi inaweza ikaenda mahakamani na unaweza kesi ikasogea sogea, mambo ya kidiplomasia yanaweza kaingia humo ndani, Kenya wangeweza kumsaidia. Lakini ikitokea umefanya huo wizi mkubwa kama huo ambao ulifanywa na Vinny Amoma kupitia kwa huyo Cynthia Kerubo, basi hizi huwa ni moja kati ya kesi ambazo zinachukua muda mfupi sana. Yaani ni kitendo cha kunyongwa pale pale na mwili wako kusafirishwa haraka haraka kwenda kwenye taifa lako. Na bad enough ni kwamba mwili wa Cynthia Kerubo umekwenda kuzikwa nyumbani kwa Vinny Amoma ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Kwa hiyo hii ndo story kali, story kubwa ambayo nimeona inagonga headline sana pale nchini Kenya, lakini pia Afrika, kuhusiana na hicho ambacho kimefanyika kwa huyo mdada ambaye mambo ya mapenzi yamemfanya akajikuta ameingia kwenye janga kubwa ambalo limesababisha kunyongwa hadi kufa. Sasa hivi nimeanza kuona Wakenya wameanza ku raise hoja kwamba inatakiwa atafutwe Vinny Amoma kule Dubai kwa namna yeyote ile, ili naye aje atumikie hicho ambacho amekifanya kutokana na hilo tukio ambalo amelifanya kumsababisha huyo mwanadada kupata hiyo hukumu ya kunyongwa hadi kufa na mwili wake kusafirishwa kama kifurushi kwenye ndege kutoka Saudi Arabia kwenda nchini Kenya. Hii inanikumbusha ile story ya yule mwanadada ambaye wa Kenya pia, ambaye nakumbuka niliwaleteni story yake hapa, ambaye alisafirisha yale madawa ya kulevya kwenda nje ya nchi na naye pia alilaghaiwa hivyo hivyo. Sasa sijajua Wakenya wamekuwa wakijitreat vipi kwenye hii issue, lakini naona kama Wakenya wanaenda mbali, yani wanaenda viral kwenye haya maswala. Sasa mpaka tunapozungumza ni kwamba Vinny Amoma hajakamatwa na serikali ya Kenya yenyewe bado haijazungumza jambo lolote, lakini it was easy kwa sababu wakati kabla Cynthia Kerubo hajanyongwa ni alijaribu kuwasiliana na Vinny Amoma ili amueleze kwamba bwana, hili jambo limeharibika, na hii ndio ujinga mwingine aliufanya huyo mwanadada, kwa sababu aliwasiliana na Vin akamweleza kwamba bwana, ile issue ambayo nimekufanyia mimi huku nimekamatwa na nimehukumiwa kunyongwa hadi kufa. Sasa hii ni kama alimpa alert Vinny Amoma kwamba sasa Vinny Amoma aishi katika tahadhari ya hali ya juu sana. Kwa hiyo Wakenya sasa hivi wameanza kupambana kwamba huyo Vinny Amoma akamatwe. Ni kijana mdogo, yani huyo Vinny Amoma ni kijana mdogo sana sana sana, yani ni miaka 20 na kitu, sio mtu labda unaweza kusema labda ni 40s 30s, hapana, ni mtu mwenye miaka 20 na kitu, lakini kamsababishia hilo balaa huyo mwanadada wa kuitwa Cynthia Kerubo. Tutaendelea kufuatilia kwa umakini zaidi na kwa undani zaidi ili angalau watu mjue labda kama serikali ya Kenya itakuja na official public statement au nini ambacho kinaendelea kwa yule bwana Vinny Amoma kutokana na hilo ambalo limetokea. Lakini ninaona ni kama Vinny Amoma hatokuwa na hatia yoyote, kwa sababu hakuna shahidi yoyote ambaye atasema kweli alihusika naye kwenye ufanyaji wa hiyo mishe. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni kama imekula kwake kwa 100%. Rest in peace, ijapokuwa tunasema mwanadada Cynthia Kerubo umefariki dunia, ila kuna kaujinga fulani ulikafanya. Na hili liwe ni somo pia kwa watu wengine ambao wanaenda kufanya kazi kwenye nchi za Kiarabu. Nataka niwadokezeni ndugu zangu, Uarabuni, Uarabuni kule utafanya kazi, kuna fedha nyingi sana, ila kama unataka kufanya kazi poa Uarabuni, punguza tamaa, acha mkono wa kunyosha na kuiba, vinginevyo utakufa vibaya sana na utakufa katika fedhea ya hali ya juu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.